Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujabonyeza neno subscribe, ni kuombe kwa moyo mkunjufu na mnyenyekevu, fanya hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea mchezo wa pili wa kombe la shirikisho ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari Yanga wameanza mazoezi makali sana kuelekea mchezo huo baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya US Monastir katika nchi ya Tunisia ambapo walikuwa ugenini, na mchezo huo uliweza kutamatika kwa Yanga kukubali kichapo cha goli 2-0, kitu ambacho kiliwafanya poteze pointi 3 katika uwanja wa ugenini. Tayari Yanga wameanza maandalizi makali kuelekea mchezo wao wa pili ambapo watamkaribisha TP Mazembe katika uwanja wake wa nyumbani Benjamin Mkapa majira ya saa 1 tarehe 19 Februari mwaka huu, ambapo watakuwa wakikichafua wakiwa nyumbani na wanaamini kwa Mkapa wataweza kuchukua pointi 3 kwa maana mazoezi yamekuwa makali. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ameweka wazi namna gani hamasa na maandalizi kwa wachezaji imekuwa ni kubwa, lakini pia ufundi na falsafa zilizoongezeka kwa wachezaji zimekuwa ni nyingi, na surprise ambayo itakuja kutoka siku ya Jumapili kwa wachezaji ambao wameweza kujiunga kwenye kikosi, lakini pia wachezaji ambao wamefanya mazoezi, basi itakuwa ni kubwa sana kuelekea mchezo huu. Afisa habari amezungumza kwamba lolote linaweza likatokea kwa sababu surprise iliyoandaliwa ni surprise kubwa kwenye mchezo wa Jumapili dhidi ya TP Mazembe ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Amezungumza wazi ni namna gani wachezaji wameonyesha morali, nguvu na nia ya dhati ya kuhitaji kuhakikisha wanapata matokeo mazuri katika mchezo huu ambao uko mbele yao. Afisa habari ameendelea kuzungumza na kusema kwamba benchi la ufundi limefanya kazi yake kwa ufasaha zaidi, kwa maana makosa ambayo yalionekana katika uwanja Tunisia walipokuwa wakicheza dhidi ya US Monastir Olympiacos, basi wameweza kuyafanyia kazi, yamekuwa ni kama chachu ufundi pamoja na mafunzo kuelekea mchezo wao wa pili dhidi ya TP Mazembe. Ikumbukwe Mazembe mchezo wake wa kwanza ameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1, hivyo anakuja akiwa na faida ya goli tatu, akiwa na faida ya goli 3 pamoja na pointi 3 mkononi, huku Yanga akiwa amejeruhiwa vibaya ovyo katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya US Monastir kwa kupokea kichapo cha goli 2 ambalo lilifungwa dakika ya 10 pamoja na dakika ya 16. Kocha mkuu Mr. Professor Nasri Nabi ameweka wazi namna gani fitness ya wachezaji wake imekuwa ni kubwa kuelekea mchezo huu ambao wanaamini wataenda kufanya vyema kabisa, kwa maana maandalizi yao yamekuwa ni makubwa kuelekea mchezo huu. Lakini pia ameweka wazi ni namna gani kikosi kimefanya mazoezi na ufundi na falsafa mpya ambazo wanaamini zitakuwa ni surprise sana kwa washabiki, lakini pia kwa wapinzani, kwa maana kama watakuwa wametumia video na mazoezi ya wanayanga kwa ajili ya kufanya training, anahakikishia mabadiliko makubwa kuelekea mchezo huu. Amezungumza kwamba wachezaji wote wako fit, lakini pia kuna wachezaji ambao watakuwa wameongezeka kwenye kikosi hichi cha Yanga ambayo itakuwa ni surprise zaidi katika siku ya Jumapili. Amezungumza na kusema kwamba tayari kikosi amekiandaa na sasa hivi wanafanya mazoezi mepesi kabisa ya kuweka viungo vyote na mifupa sawa, kwa maana mazoezi magumu sasa wameshamaliza, ni kuweka fitness ya wachezaji, kuwakumbusha kitu gani kinahitajika, lakini pia kuwapa mentality, moyo pamoja na falsafa ambazo zitakuwa na nguvu kuelekea mchezo huu ulio mbele yao, kwa maana tayari mchezo wa kwanza Yanga wameshapoteza katika uwanja wa ugenini. Sasa karata yao ya pili ni katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao kwa NBC Premier League amekuwa ni timu ambayo haijapoteza mchezo wowote alipocheza katika uwanja wake wa nyumbani. Sasa amesema majeshi, falsafa pamoja na mapambano yanahamia katika kombe la shirikisho, ambapo safari hii inaanza leo wanapokuja kukutana na TP Mazembe katika raundi ya pili ya kombe la shirikisho, ambapo Yanga atakuwa nyumbani, TP Mazembe akiwa ugenini. Wanaambia watapelekewa pumzi ambayo itakuwa ni ya joto kabisa kwenye pua za Wakongomani. Cedric Kaze amezungumza kwamba wachezaji wote wameweza kuwa wako fiti baada ya taarifa ya dokta mkuu wa klabu ya Yanga kuwapitia, kuwapima na kuwafanyia check up ambayo ni ya mwisho kuelekea mashindano haya au kuelekea mchezo huu ambao uko mbele yao siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa Sunday, Super Sunday ambayo itakuwa ni ya kipekee kabisa baada ya hamasa kubwa kabisa kutoka kwa benchi la ufundi na uongozi wa Yanga kwa mashabiki kujitokeza katika mchezo huo, kwa maana mashabiki ndio nguvu ya wanaspoti wowote katika mkumbi na katika uwanja. Cedric Kaze amezungumza kwamba anawaomba sana wachezaji namba 12 wawe wengi uwanjani kusudi kuhakikisha wanajitokeza na kupata nguvu ya wachezaji, kuona kwamba wako na watu ambao watakuwa wako nao kwa dakika 90 zote, huku wakiwa wanapambania pointi 3 muhimu. Baadhi ya wachezaji pia wameweka wazi namna gani wanataka kuhakikisha heshima ya Yanga na klabu nzima inarudi baada ya mchezo huu wa pili ambao uko katika mikono yao Wa TP Mazembe na pamoja na Yanga kwa upande wa kombe la shirikisho, maana mchezo wa kwanza wamepoteza licha kuwa wamemiliki mchezo, ila tayari walipoteza kwa kuruhusu goli mbili katika dakika ya 10 na 16, hivyo ikawa ni mlima tena kurudisha kwa mchezo kwa goli hizo katika mchezo huo wa kwanza wa kombe la shirikisho kwa upande wa Yanga dhidi ya US Monastir. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport, nikwambie huko sehemu sahihi zaidi. Cha kufanya bonyeza neno subscribe hapo chini kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi na bado kabisa haujafanya hivyo hivyo, ni kuombe kwa moyo mkunjufu, chukua wasaa huu, nenda sehemu ya comment, weka comment, nenda sehemu ya like, bofya like, nenda sehemu ya share, share, lakini pia nenda sehemu ya kusubscribe, bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya notification, basi turn on alama ya notification kusudi uweze kupata kabisa taarifa zote mubashara za chaneli hii zitakapokuwa zikiwekwa. Ulikuwa nami Ngoso Brian, until next time, bye bye. Sina la ziada tena.